Kwa sababu bila uwepo wa Roho Mtakatifu hatuwezi kuabudu katika roho na kweli. Bila uwepo wa Roho Mtakatifu mioyo yetu haiwezi kumwinua Kristo katika ibada hii. Na kwa hivyo tunamhitaji Roho Mtakatifu wakati huu. Nipende kutumia nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeendelea kuja katika siku 10 za maombi ambazo tumezianza siku ya Jumatano. Na mimi kwa kuangalia na kwa imani nimeshaona matendo makuu na ya ajabu yakitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na tumebaki na siku 7. Tunaihesabu ya leo. Usipange kukosa katika hizo siku 7. Ikimaanisha ya kwamba jioni ya leo tunaungana na wenzetu wote kwa mida hii ya Afrika Mashariki saa 11:30 tutakuwa hapa tena. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea na somo la 4 la mfululizo wa siku 10 za maombi. Ninaamini ya kwamba wale ambao wamekuja hapa, wengine kama wawili wamenipa ushuhuda wao. Na nadhani mchana mmoja atazungumza mchana, atatoa ushuhuda wakati wa kipindi kile cha mchana. Ni ushuhuda halisi kabisa wa matendo makuu ambayo Mungu anayatenda. Na hata mimi binafsi ninao ushuhuda wiki hii hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tu ngoja ni utoe tu hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yangu mimi Emmanuel Rajabu, tangu nimpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, baba yangu mzazi hajawahi kunipigia simu. Lakini asubuhi ya leo Amenipigia simu.
Amina. Amina.
Akinitakia heri ya siku ya leo.
Amina.
Nikamwambia naenda kuhubiri leo, ni siku ya ibada. Akasema umuombehe na babu yako aliyefariki miaka iliyopita, Mungu amsamehe. Sasa moyoni nikasema sasa nitaombea wafu kweli? Lakini nikasema basi kwa sababu amemtambua huyu Mungu wa mbinguni, Mungu aendelee kumsumbua huko aliko. Na hii ni mara ya pili tulipoanza mwaka mpya jioni akanipigia simu akanitakia heri ya mwaka mpya. Hajawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Tarehe 1 akapiga simu, nikaongea na ukoo wetu wote kwa simu na wasalimia. Huu ni muujiza mkuu wa ajabu kwangu. Yako mengi, pengine wakati nahubiri nitawapatia moja lingine, kwa sababu yuko Mungu ambaye anajibu maombi. Tuimbe wimbo tena namba 126. Nina haja nawe. Nina haja nawe. Hasani, nisaidie kuongoza wimbo. Wapi wale waimbaji, waimbishaji? Hakuna waimbishaji. Nina haja nawe. Naomba tuanze kwanza upya kwa pamoja. Okay, ngoja Hasani atuongoze sasa. Ulienda wapi rafiki yangu? Yes, imba, imba, imba kama unamaanisha unaimba. Haleluya. Imba ukimaanisha unaimba.
Nina haja nawe. Twende.
Nina haja nawe
kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure, uli mbali. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru sana katika mchana wa leo. Umependa na umekubali tuweze kuja kuabudu katika siku ya leo tena. Ninakualika ukae ndani ya mioyo yetu, uzungumze nasi vile utakavyo, na utusaidie kuisikia sauti yako na kufuata wewe. Na Baba, uweze kutuponya sawasawa na utukufu wa jina lako, lakini pia utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Nami ninapozungumza na watoto wako, naomba uniweke msalabani, nisionekane mimi, ila wewe tu ukapate kuonekana, na jina lako likatukuzwe sasa na hata milele, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amen. Naomba tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 3. Biblia inasema maneno haya: na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Somo la asubuhi hii ya leo nimesema yeye ndiye uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza alikuandaliwa somo la asubuhi kwa mujibu wa masomo haya. Kwa hiyo liko somo la jioni, nami nikaona vyema nitumie ili fungu letu kuu ambalo ndilo linajenga msingi wa masomo yote 10, uzoefu wa kina zaidi, ndio moto, ndio thimu yetu ya siku hizi 10. Na uzoefu wa kina zaidi umejengwa katika hilo fungu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kuna mambo makubwa matatu muhimu hapa. La kwanza, uzima wa milele. Lakini la pili, kumjua nani? Mungu. Na la tatu, Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu kiliandikwa mwaka wa 96. Kitabu hiki hakina tofauti sana na uandishi wa kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo ambao tunajifunza, maana mwandishi wao ni mmoja tu. Huyu Yohana ndiye aliandika kitabu cha Ufunuo, sio wa Yohana, Ufunuo wa Yesu Kristo. Haleluya! Kwa Yohana.
Ndiye ambaye ameandika nyaraka tatu: waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana na waraka wa ngapi? Ni mwandishi mmoja, na yeye inasemekana ndiye alikuwa mwanafunzi wa mwisho kuishi kati ya wale 12. Wale wanafunzi wangapi? 12. Na mazingira ambayo Yohana aliandika kitabu hiki yalikuwa sio mazingira ya kawaida, na kuna uwezekano mkubwa pia alikuwa Patmos, na in fact alikuwa hapo hapo tu Uturuki. Patmos ni kisiwa kilichopo katika nchi ya Uturuki. Leo nisitumie hiyo lugha ya Uturuki, Asia Minor. Na huko ndipo ambako mitume na manabii walihubiri sana injili huko. Na unaweza ukapiga picha tu Uturuki ilikuwa nchi ya namna gani? Uturuki si nchi ambayo ilikuwa ni ya Kiislamu. Uturuki ilikuwa ni ya Wakristo. Lakini kwa sababu siwezi kusema ama kupoa kwa Wakristo kulisababisha dini ya Kiislamu kuinuka zaidi. Na in fact tunapoelekea, kama tutafanya mchezo ama mzaa na Yesu, Uislamu utakuwa kwa kasi zaidi. Kama tutaonyesha udhaifu. Lakini wakati ule kulikuwa na utawala wa Rumi, ndio ulikuwa unatawala hiyo Asia Minor yote. Na utawala huu wa Rumi ndio ambao ulimchukua huyu Yohana na kumfunga kama mfungwa katika Kristo katika kisiwa cha Patmos. Lakini hiyo haikumzuia Yohana kumtumikia Yesu. Bwana asifiwe. Na kuna uwezekano mkubwa watu wengi, kuna vitu ambavyo walikuwa wanavitumainia kama ndiyo uzima kwao. Na kwa hivyo katika mazingira haya walimsahau Yesu Kristo ni nani. Maana wao kazi ilikuwa ndio uzima wao, mali ndiyo ilikuwa ni uzima wao, miungu ya Asia Minor, miungu ile ya Waefeso ndiyo ilikuwa uzima wao, miungu migeni. Na inaonyesha hata wako Wakristo ambao waliingia katika miungu hii migeni. Kwa hiyo hata mioyo yao ilitoka kwa Yesu, haikuwa tena na muda wa kumtafakari Yesu. Fikra zao, uwezo wao, hata kutamka kwao kulikuwa tena si katika kumsifu na kumtukuza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, bali kusifu elimu zao, mafanikio yao na kila kitu. Kwa maana nyingine, walikuwa wakiongozwa na mwili na matendo zaidi kuliko kuongozwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walikuwa wakitumainia matendo yao, na kwa hivyo inaonyesha wengine walimwacha Yesu, wengine hawakumhitaji Yesu tena, maana Yesu hana uzima kwao. Yesu ni nani Bwana? Na watu wako maarufu walikuwepo. Hata ukiangalia huko Asia Minor kulikuwa na wasomi maarufu na maarufu. Yesu ni nani huyu ambaye mnatuambia ana uzima? Yesu huyu ni nani ambaye mnatuambia ana uzima? Lakini Yohana anaandika kitabu hiki kikiwa na ujumbe madhubuti kabisa, kikimfunua Yesu Kristo kama yeye aliyeandikwa katika Agano la Kale na yeye aliye muumbaji ambaye ni ahadi tuliyoahidiwa ikatimia. Alizaliwa, akafa, akafufuka, yuaja mara ya pili. Huyu Mwokozi alizaliwa, alikufa, akatundikwa msalabani, akafufuka, yuaja mara ya pili. Yesu huyu huyu si tu alikuwa wakati ule wa karne ile miaka 2000 iliyopita miujiza yake anaitenda, hata leo kwa yule anayemwamini anao uzima wa milele.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata ukimwamini sasa unao uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana anawaambia kwamba wakujue wewe uliye uzima wa milele, sio miungu migeni, sio miungu ya Waturuki, Ameshinda mauti, kaburi limefunguka. Warumi na Wayahudi walijaribu kumzuia Kristo asifufuke, lakini malaika alitoka kule juu akashuka akapiga jiwe, Yesu Kristo akafufuka. Shetani akashindwa. Ana funguo za mauti na uzima, amezishika yeye. Huyu Yesu Mnazareti aliye hai. Wako Wanazareti wengi. Tafadhali mnipatie hii, hii itanifaa zaidi. Huyu Yesu Mnazareti aliye hai, ambaye kila mapepo yakimuona yanakimbia, yanatetemeka yenyewe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye ndiye muumbaji. Ndio maana anatambulishwa katika Yohana Mtakatifu hii sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwepo nani? Naye neno alikuwa kwa nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwepo, ni muumbaji wangu mimi, sijui wewe, ni mkombozi wangu mimi. Haleluya. Yeye ananipatia mahitaji yangu mimi hapa. Bwana asifiwe. Yeye ni tumaini la uzima, anakuja mara ya pili. Haleluya. Miungu yote haina nafasi kwangu. Huyu ni Yesu, amejaa uzima na milele. Huyu ni Yesu, ukimuita popote pale anakuitikia. Ndio maana alimwambia Nikodemo, Yohana 3:16, kaambia kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee, the living hope, tumaini lenye uzima kwa ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Peter naye anasema, Peter wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 3, anawaambia Wakristo wa Asia, amezaliwa uzao mpya, uzao mpya umezaliwa tena, yeye ndiye uzima wetu. Sio uzima wa kawaida tu, uzima ulio hai, a newborn baby, a living hope, tumaini kwa ulimwengu. Amejaa uzima tele. Huyu ni Yesu, sio Yesu wa kawaida. Ndio maana kule Israeli kulikuwa na wengine wanaitwa Yesu wa Nazareti, lakini yeye anasema Yesu wa Nazareti aliye hai. Kulikuwa na miungu mingi Asia Minor, kulikuwa na miungu mingi mingi sana. Artemis kule Uturuki, miungu mingi, miungu ya kila namna. Lakini Yohana anasema ya kwamba wakujue wewe. Bwana asifiwe. Wakujue wewe, Mungu wa pekee, the only God who is creator of the universe. Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Mungu anayestahili kuabudiwa na kupewa sifa na utukufu. Mungu anayedai dunia yote imwabudu yeye peke yake. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6. Huyu Mungu nampenda sana. Bwana asifiwe sana. Mungu mtakatifu wa Israeli. Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 8 wa 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mcheni Mungu na kumtukuza, Mungu wa pekee. Hakuna Mungu mwingine, hakuna mfalme mwingine, hakuna, ni Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Anataka aabudiwe. Yeye ndiye anastahili sifa na utukufu na heshima. Hata unapoimba, yeye anastahili kila kitu. Bwana asifiwe sana. Hata unapomuomba akuongoze katika maisha yako, yu tayari kukuongoza hata wakati huu. Hata ukiwa katika bonde la mauti, yuko pamoja na wewe.
Amejifunua kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mambo mangapi nasema? Matatu. Fungua waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 20. Hakuna Mungu kama yeye. Ni Mungu mtakatifu wa Israeli. Nimesema Yohana ngapi? 5 aya 20. Kumbuka mwandishi ni mmoja, sio mwandishi mwingine. Aya 20. Kama umepata sema amina. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja na ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo wengine wote sio wa kweli. Hata Rajabu sio wa kweli. Wahubiri maarufu duniani hapa sio wa kweli. Lakini yupo aliye wa kweli, na tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Simba wa Yuda. Huyu ndiye mfalme wa amani. Huyu ndiye Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine. Akiunguruma mapepo yote yanateketea. Akiunguruma wachawi wote wanahama. Akiunguruma magonjwa yote yanapona. Akiunguruma wasio na watoto wanapata watoto. Akiunguruma wasio na kazi wanapata kazi. Sio hivyo tu, huyo anawapatia tumaini la uzima wa milele. Ndio maana nimesema somo uzima wa milele. Yeye ni uzima wa milele. Huyu Yesu unayemsikia kule Marekani, unayemsikia kule kokote, yuko hapa Kijichi katika siku hizi 10. Na yeyote anayemwamini huyu Yesu, Bwana atamtendea hapa hapa. Sio Rajabu, sio yeyote. Ukimwamini huyu Yesu, ukaja kwa imani kwa huyu Yesu, hapa hapa Bwana atakutendea. Atatengeneza ndoa yako, atatengeneza mahusiano yako, atatengeneza biashara zako, atatengeneza watoto wako, atakupandisha cheo, atakubariki kwa baraka zote. Hautodharauliwa, hautofanyiwa chochote. Huyu Yesu anatenda. Hata ukiwa katika hali ya unyonge, huyu Yesu atakutendea. Ninamwamini huyu Yesu, simzungumzii tu theory. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Katika hii siku 10 za maombi za mwaka jana, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nilikuwa busy sana. Kati ya mwaka ambao ulikuwa ni mbaya kwangu ni mwaka jana. Nilipomaliza ile effort yetu hapa ya wiki 3 na maombi ya siku 10, nilimwambia Yesu, this time naenda Norway, lakini sitaki kukaa katika nyumba, nitalipia. Na nielewa vizuri? Yes. Maana huwa tukienda kule ile vitabu tunauza, tunakatwa pesa kwa nyumba, tunalipia, na ni pesa nyingi. Lakini Bwana alinitendea muujiza. Nilipata familia ya Kikristo mbili. Nilifanya kazi miji miwili. Kwanza nilichoka sana, kwa sababu kusoma na kufanya kazi ni vitu viwili tofauti sana. Lakini familia hizi mbili za Kikristo zilinipa nyumba nikakaa bure, free of charge. Bwana asifiwe. Na nisikilize nikwambie vizuri. Mwaka huu kabla hujaisha mwaka jana, nilikuwa nataka kwenda Arusha, sikuwa na hata na senti 5 kwenye bajeti yangu. Nikasema Mungu, sasa nataka kwenda huu mkutano. Na nilikuwa tu pale Temeke. Nilipofungua WhatsApp yangu, nikakuta rafiki yangu amenitumia message. Ananiambia, "Pastor, najua unasoma, najua unapitia changamoto. Ni familia hii hii." Wakasema tunakutumia dola 300. Bwana asifiwe. Dola 300.
Nikasema, Mungu, ni kweli ulisema ya kwamba ni kama Elia unaleta tu nakula. Bwana asifiwe sana. Na nikaenda mkutano, nikarudi, nikafurahi sana. Yuko Mungu anatenda. Yuko Mungu anatenda miujiza. Na wakasema tu hii tunakupatia ya Christmas for free kabisa, ya Christmas. Ushuhuda wa mwisho, nataka muone Mungu aliye hai. Maana siwezi kuhubiri hapo ubarikiwe, alafu mimi sifae nini? Sibarikiwe. Yuko rafiki yangu, huyu sio Mwadventista msabato kabisa. Na yeye ndio mmoja alinipa nyumba nikakaa free of charge kule Norway. Hii ni familia ya Kikristo. Wakaniambia, wewe tumekuona una roho wa Mungu. Kila mwezi tunakutumia 70,000 ya Tanzania. Na hiyo ndiyo inanifanya nakula kila siku. Bwana asifiwe. Sasa wewe unauliza, pasta, mbona unanenepa? Wenzako nilimpa Yesu mizigo yangu. Yesu aliye hai. Wewe unauliza, pasta, mbona unavaa suti nzuri? Mwenzako nilimpa Yesu mizigo. Si amesema Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, do not be anxious for what? Anything. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru mbele za nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yuko Mungu wa mbinguni anatenda. Wewe una haja ya kuambia watu, Bwana atakutendea, maana wao wanajua, wanafahamu, na Mungu wa mbinguni anakuona, anakuona vizuri, anakupenda, wewe ni mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Wewe kazi yako mtafute huyu Mungu kwa moyo wako wote. Yeremia 29 mstari wa 13. Yeremia 29 mstari wa 13. Ngoja tu nisubiri theory. Lakini kuna watu watakuja kutoa ushuhuda hapa leo. Wako nimeona wengine waliniambia Bwana aliwatendea miujiza. Wako hapa ya mwaka jana. 29:13. 29:13. Inasemaje? Inasema ya kwamba nanyi mtanitafuta. Mtafanya nini? Nanyi mtanitafuta. Mtanitafuta na kuniona. Bwana asifiwe. Mtakaponitafuta kwa moyo wangapi? Moyo wenu wote. Kwa maana nyingine, Bwana anataka kwanza mioyo yetu imwelekee yeye. Bwana anataka aweze kutusafisha. Yesu Kristo anataka aweze kutubadilisha. Bwana asifiwe sana. Anataka atutengeneze upya. Anataka tuwe na toba ya kweli. Ngoja niwaambie, maombi haya kama hauna toba ya kweli mbele za Mungu, hata ufunge siku 10, hakuna ombi litajibiwa. Kama uhusiano wako na mshiriki mwenzako hapa yoyote yule sio mzuri, hakuna ombi ambalo Bwana atalijibu. Na usijali, hata kama una elimu nzuri, una mali na kila kitu, Mungu hawezi kukunyima kwa sababu unafanya kazi. Ndio maana unaona wako Waislamu nao wana nyumba na wana elimu, wana magari, wana kila kitu, na wao wanazo. Wanatoa sadaka pia kwa watoto yatima kama sisi tunavyofanya. Mvua inanyesha kwa wanaokuja kanisani na wasiokuja kanisani. Huyu ni Mungu, hana upendeleo, anawapa watu wote wanaofanya kazi. Hata magari haya tunaona hayajatengenezwa na Wasabato. Nataka ni wa challenge. Lakini iko tofauti. Tunataka tumwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunataka tuwe na Yesu katika vyote tulivyo navyo. Tunataka Yesu atuongoze katika vyote tulivyo navyo. Tunataka Rajabu aongozwe na Yesu Kristo katika mahubiri yake.
Tunataka wote hapa tusiongozwe na vitu tulivyo navyo, tuongozwe na Roho Mtakatifu atubadilishe milele na milele, ili ya kwamba tuwe wanyenyekevu, wanyenyekevu kabisa. Na Bwana, tutakapofanya hivyo, utaona kazi ya Mungu itakapofanyika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya siku 10 za maombi. Kwa sababu tutaondoa tofauti zetu zote. Kama tulikoseana, tutakwenda kuombana msamaha. Ndugu yangu, naomba unisamehe. In fact, katika hizi siku 10 za maombi, hata kama mimi nimekukwaza mahali fulani, njoo uniambie. Maana mimi sitaki kwenda mbinguni nikiwa na shida na mtu. Ndio maana wote wanaohisi wamenikosea ninawaandikia barua, ninawatumia na message, na ninawaambia kabisa, niambie nilipokukosea. Bwana asifiwe. Hakuna wakati wa kupoteza muda. Yesu anakuja. Yule aliye uzima wa milele anakuja. Ngoja nimalize kwa kisa hiki. Kuna mama mmoja aliishi na baba mkwe wake. Huyu baba mkwe wake alifiwa na mke wake, wakaamua kuishi naye kama familia. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, huyu baba mkwe aliumwa na uti wa mgongo na kulikuwa na uvimbe ndani yake. Alipofanyiwa operation alipata kupooza zaidi, operation ilifanyika vibaya. Lakini huyu mama mkwe aliamua kumhudumia baba mkwe wake kwa upendo wote. Hawakumpeleka, alimpeleka hospitali, baadaye wakaomba ahudumiwe nyumbani, akapata huduma zote. Lakini siku moja huyu mama mkwe na mume wake wakamwambia huyu mzee ya kwamba tunahitaji tu kwenda weekend kutoka out, na tutaacha kijana hapa atawasaidia, atakusaidia. Akaandaa mazingira yote. Lakini baba mkwe alisema hapana, hamwezi kuniacha peke yangu, bado ninawahitaji. Huyu mama mkwe alijibu majibu mabaya. Maneno yafuatayo aliyasema. Akasema ya kwamba wewe mzee ni mbinafsi na usiyefikiri. Yaani wewe unaambia baba mkwe wako nini kitakuja kwa huyu baba mkwe? Ilikuwa ni huzuni, si ni kweli? Huyu alijibu kwa hasira, alijibu kwa jazba, alijibu vibaya kwa sababu yeye ana uwezo na kumhudumia mama mkwe wake. Na pengine aliona huyu baba mkwe hana lolote na hawezi kumjibu chochote. Na huyu baba mkwe hakumjibu chochote, alinyamaza kimya. Lakini Roho wa Mungu, kwa sababu aliruhusu Roho wa Mungu azungumze na huyu mama, aligundua alimkosea baba yake mkwe. Ingawa ni kweli baba mkwe alikosa, lakini yeye alikosa zaidi kwa sababu ya kujibu kwa hasira na kwa ghadhabu. Na unajua hasira ni mbaya. Waefeso sura ya 4. Hasira ni mbaya. Hasira ni nini? Ni mbaya sana. Hasira inaua. Hasira huleta machungu. Nimesema Waefeso ngapi? 4 na mstari wa ngapi? Na mstari wa 26. Biblia haikatazi watu wasiwe na hasira, lakini wawe na kiasi. Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Kumbe kwa kuwa na hasira pita kiasi, tunafanya nini? Tunatenda dhambi. Alimkosea baba yake mkwe kwa kumjibu vibaya, na baadaye aliamua kwenda kwenye maombi. Maana mimi namuona huyu mama kwa sababu alikuwa anamhudumia, basi aliona ana haki zote na anaweza kumjibu vyovyote. Na unajua mara nyingi hivi ndivyo tulivyo, tunapenda kuwajibu vibaya walio chini yetu.
Ambao wako chini yetu, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe popote pale, tunapenda kuwajibu vibaya. Lakini unajua Wakristo hatupaswi kujibu vibaya. Majibu yetu yanapaswa kuwa ni majibu ambayo yanaleta neema, majibu yanayoleta uponyaji, majibu yanayoleta uzima, kwa sababu unapomjibu mtu vibaya, mwingine hawezi kujibu haraka. In fact, kama utafanya kama mwingine haelewi, unaweza ukasababisha ugomvi. Na hasira na ugomvi na chuki ni matendo ya mwili. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka 21. Ni matendo ya mwili na ni dhambi. Ni dhambi. Na hii inatokana na kwamba tunatumainia matendo yetu. Tumemweka Yesu pembeni aliye uzima wa milele. Tumemweka Roho Mtakatifu pembeni ambaye ndiyo uzima wa milele. Tumemwacha kabisa kabisa pembeni. Tunasema utanifanya nini? Ngoja tuone. Ngoja tuone. Ngoja tuone hata nikuacha itakuwaje. Utafanya nini? Haiwezekani. Ngoja tuache. Lakini wiki hii tunajifunza ya kwamba tukiwa na Yesu huyu aliye na uzima wa milele, tutakuwa na majibu yaliyo mazuri kwa watu wote. Tukiwa na Yesu huyu aliye uzima wa milele, tutaombeana msamaha. Bwana asifiwe. Tukiwa na Yesu huyu aliye na uzima wa milele, tutawapatia watu majibu yaliyojengwa kwenye matunda 9 ya Roho Mtakatifu wa Galatia sura 5 na aya 22. Yako 9: upendo, amani, furaha, utu wema, fadhili, uvumilivu na kiasi. Na itakuwa rahisi kuomba msamaha kwa sababu majibu mabaya yanaleta uchungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 inasema namna hii: uchungu wowote na adhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke wapi? Kwenu, pamoja na kila namna ya nini? Ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio Yesu. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa anaitwa, akaenda akapiga magoti, akamwomba Mungu amuumbie moyo ulio safi. Akamwomba Mungu auchunguze moyo wake. Akaungana na Daudi, Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Akaungana na Daudi. Nimesema Zaburi ngapi? 139 na mstari wa 23 inasema hivi. Kama umepata sema amina. Ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Haleluya. Haleluya kanisa. Huyu ndio Yesu aliye na uzima wa milele. Mchana wa leo, huyu Yesu ambaye anataka tuwe na uzoefu wenye kina, sio uzoefu kupitia mtu fulani. Wewe mwenyewe binafsi uwe na uzoefu wa kuwa na Kristo, uwe na ushuhuda wa kusimulia matendo makuu ya Mungu anayetenda katika maisha yako. Lakini jambo kubwa la muhimu ni Yesu atuzae upya. Tuanze upya. Tumpe Yesu mizigo yetu. Tumpe Yesu madhaifu yetu. Na je, hili ndilo ombi lako? Kama ndilo ombi lako, tutaimba huu wimbo tena, nina haja nao. Na hili likiwa ndilo ombi lako, njoo hapa tuombe. Bwana asifiwe. Na ikiwa kuna mtu ambaye unahisi umemkosea, nenda umwambie tusameheane. Haleluya. Tusameheane, tuanze upya huu mwaka. Hakuna haja ya kuishi kwa maneno maneno, kwa umbea umbea, gossip, hakuna haja. Hata mimi kama nimekukosea, you just come. Njoo, Bwana asifiwe sana.
Tupo kwenye maombi ya siku 10. Na Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Mwenyezi Mungu awaangazie uso wake. Mwenyezi Mungu awalinde sana. Mwenyezi Mungu awabariki familia zenu, waume zenu na wake zenu na watoto wenu na shughuli zenu zote azibariki. Na aibadilishe mioyo yenu iwe mipya. Kama alikuwa ni mdogo akuongezee zaidi na zaidi na zaidi na zaidi mpaka siku moja useme ya kwamba hivi ni mimi kweli ama ni mwingine? Ni wewe, kwa sababu Yesu anakupenda. Nina haja na wewe.